Eh, sema kweli.
Dada, sio kwema.
Mhm.
Dada, nina njaa.
Haya mambo tena mwenyewe nishachoka. Mwenyewe nina njaa hapa nilipotoka kuna najua mwenyewe na Mungu wangu. Mhm.
Hivi dada, mbona unapenda kunitesa lakini eh?
Sasa nikutesa kitu gani mdogo wangu?
Umetoka hapa asubuhi hujaacha hata hela ya andazi dada, hujaacha hela ya andazi. Ukashinda hata kuna chela nikoroge unga pale nipike uji eh? Kweli?
Eh, ishi hapo hapo. Kuna nilipotoka huko, nimetoka kwa yule shemeji yako alikuja siku ile hapa.
Shemeji?
Ndio nimetoka kumwambia kuhusu hii mimba.
Ah, ila dada nawe umezidi jamani, una hata chembe ya aibu. Mimba ya mtu mwingine unambabikiza mtu mwingine.
Ehe, ishi hapo hapo na mdomo wako. Na imada ishi hapa hapa, sikuja kumwambia kwamba oh, hii mimba sio yako, dada anakusingizia. Hizo habari mimi sitaki.
Umezidi bwana. Ah, ukweli uambiwe.
Ishi hapo hapo, mdomo wako uishi hapo hapo, sijui umenielewa eh?
Basi mpigie yule mwenye mimba atumie.
Baadaye. Wewe mwenye mimba hana mbele wala nyuma. Na mwenyewe ajua hata kulea. Ajua hata nimeishia vipi na nipoje hapa nilipo.
Dada, mimi sio nje na mimi sikuelewi kabisa. Mimi naweza kwa mashua kakopi basi hata ya unga robo. Upike.
Mimi sina lala hapo kama umechoka.
Koroga hata uji.
Mwenyewe nimechoka mguu hapa nilipo. Siinuke hapa hivi tena ninyanyue mguu tena nikanunue unga tena au nikakupa unga. Ah, sio kweli. Lala na mimi hapa nitalala.
Kuna muda nawaza ama labda nimemkosea Mungu, sisikiki, mana maisha magumu sana, kila napogusa jaribu zali halitiki.
Kibaba, mbona umekasirika?
Siko sawa.
Kwani
Sasa unajua hali ya mamangu.
anaendeleaje?
Kimatumaini tu, lakini kwa imani bado.
Jamani, bibi usikasirike basi, atakuwa sawa sawa. Mm.
Sawa.
Mm. Kama ni kwanza. Usichukie bwana.
Unajua sasa hivi sijui hata hatima ya maisha yangu ni nini. Naona kama dunia imenielemaa.
Kwani
Furaha yangu iliyobaki ni mama yangu, lakini naye da tumaini sina.
atakuwa sawa bwana.
Okay, tuache hayo. Nimekumiss.
Nimekumisi pia.
Wewe Mungu moja niambie.
Sasa nakwambia nimekumisi.
Sawa, tusibishane. Umemiss nini? Kacheka.
Nimemisi kusikia sauti yako.
Acha basi.
Kweli.
Basi. Kwa ningekosa.
Taharuki lazima nyumbani, kutekenywa kutoshtuka ni kumaliza haja kwani, pambe shuli shulini, e bwana mada mezani. Oya kuna stori nyingi za mapenzi ila stori yangu tumuachie Mungu. Utamu tamu chungu chungu umo umo, hiyo stori yangu jamaa ina vingi vyutundu. Basi kashajua na kapenda, kanacheka kenyewe, kaoneni kamefurahi.
Kama kipaji ndo nishapewa, tena naimba mpaka na kera, ila kutoka ndo nachelewa. Sikati tamaa, maana nina ndugu ananitegemea.
Yeah.
Afu wewe usije kumwambia mtu mwingine.
Nini? Hata sasa mimi namwimbia nani?
Nasikia vile wanawake vyako huko chini bondeni kule.
Uliwaona?
Bwana mimi sipendi.
Mbona sipendi hivyo hivyo? Wewe ngoja siku ya barangi ndio utajua.
Dali.
Yeah.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Ila usichukie.
Angalia sasa. Sio usiniambie nisichukie, afu kama kimenikera utachaje kuchukia?
Basi sikwambie.
Ah, basi poa. Si mind, niambie.
Kweli?
Sure.
Mpenzi.
Mm.
Juzi nilikuwa naelekea kwa Mashura kuchukua hela mchezo.
Mm.
Mbona unaangalia hivyo?
Eh, basi ongea sasa. Ongea sasa haraka haraka. Sasa wewe umesema kuna mada afu uongei. Sasa mimi nifanyaje? Unakuwa unanipa shauku mimi ya kusikia afu uongei.
Ah, basi nasema.
Ah, niambie.
Nilikuwa naelekea kwa Mashura. Kuna mkaka alinisimamisha, kaka yake na Melissa.
Kaka yake na Melissa?
Mm.
Alikuwa anataka nini?
Bwana mimi sikwambii ushaanza kunaniliu.
Afu acha mambo ya kipumbavu, usiniambie afu ushaanza. Wewe maliza mada hiyo. Alikuwa anataka nini?
Ameniambia kwamba ananipenda.
Anakupenda? Niacheni basi na mimi nipumzike. Eh? Niacheni basi na mimi. Umwili wenyewe huu nitazidi kukonda.
Usiseme hivyo basi.
Amna, usiniambie hivyo.
Basi.
Umeona wewe ndio furaha uliobaki tena, watu washaanza tena kuingiza vinini nini tena, maisha gani sasa?
Sio hivyo bwana, mimi nakupenda, mimi simtaki.
Wewe sema hivyo hivyo, siku nikukutana naye ndio utajua songwe songwe nani, ngusi ngusi nani.
Kwa hiyo uniamini, si ndio?
Nakuamini na ndio maana niko hapa.
Na uniamini.
Basi haya ishi. Sikia sasa. Mambo yasiwe mengi, mimi naenda juu kwanza kucheki dawa za bi mkubwa. Then narudi nyumbani afu nakukuta hapa.
Bwana usiondoke.
Hi, wewe unajua hali halisi ya mama. Na sipo dando, yani dando zinamweka mpaka sasa hivi awe vile. Hata hali yake bado haijatengamaa.
Sawa. Wewe kurudi basi.
Jangisi sasa.
Mm.
Ah, utaki. Hapa.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mi yamenikaa koni, mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana.
Poa. Poa mwanangu, jua na hesabu ujue. Yule mwana wa jana ujue yule kaniletea dharau.
Sasa ile jana pale kwenye dundo.
Basi kaja kuleta tamaa, ataka acheze na mpenzi wangu mwanangu.
Wewe nani ukaleta dharau?
Wewe umjue Aisha.
Aisha?
Umjue.
Jina kama sio geni hivi.
Ndio huyo huyo unamjua wewe.
Acha basi, nani sasa kaleta dharau?
Chanki Mdoli yule mwanao.
Chanki Mdoli namjua mimi?
Huyo huyo Chanki Mdoli.
Yule Master Table pale juu?
Huyo huyo Mwaisa.
Ah.
Hapo ndio alikuwa anambambia kwenye dundo afu naye upo.
Oa muda wote ninapokuambia.
Hii hasa maisha gani sasa?
Babu wewe kaleta dharau wake ya Mungu.
Maisha gani sasa?
Unajua nataka nimletee pale pale ujue.
Hii
Au tumuingilie sasa hivi? Wewe.
Mimi nataka tumuingilie baadaye.
Mida saa ngapi?
Saa 12.
Au vipi?
Au tumuingilie sasa hivi.
Ah, sasa hivi noma, ngoja kwanza.
Sasa hivi noma, sasa hivi mchana wote huu rafiki yangu anapata.
Sasa hivi tupo maskani kwanza. Inabidi tujue ratiba zinaendaje, unajua. Poa, poa, vipi mkalitozi?
Vipi hapo?
Afya.
Naona ile unaenda kama nyanda. Namna gani?
Mwanetu tena 50 cent. Kepu upande.
Utozi mtiti, matozi zo jamii yetu
Mwenyewe naona ile chikopa.
Mixa mataulo.
mundani.
Kanipigia kipi?
Vipi maelekezo wapi?
Ah, mwenyewe mambo za maelekezo ngoja.
Ala mwanangu.
Maelekezo leo nataka tukamuumize mtu mwanangu kaita dharau ule.
Dula.
Oa.
Njoo mwanangu zengu.
Kuna nini tena?
Poa, yule mtoto namjua.
Chumba gani tena?
Yule mwite mwite mwite.
Ah ah, oa. Mtoto la Kipemba nini ile? Oa mchumba. Njoo mara moja kwanza. Njoo.
Mwambie azunguke bound around hapo.
Eh, njoo hapo kuna wawili kwani? Njoo.
Njoo hivi.
Oa nywa na wewe ninapokuambia mtoto saa 6.
Anakuja okay.
Wazunguka round about hapo. Zunguka round, yani zunguka nyuma hapo.
Bound around.
Eh, oh anywa na wewe na.
Anakuja au vipi?
Eh, akuja mchumba wako.
Mimi naingia geto yenyewe mnaenda dukani au vipi?
Ah, kabisa.
Njoo hivi.
Oa vipi mamkali?
Poa.
Tala. Mbona kama hivyo sasa kinyonge?
Mbona muoga wewe?
Njoo.
Sogea kwa hapo hivi.
Eh?
Hapa hapa.
Uroa, mvute cha.
Njoo basi, mbona kwa hivyo rafiki yetu wewe.
Wewe Paulo.
Bichi boy vipi wewe? Pita na yako babu.
Oa huyo nani kachomwa nyaya huyo?
Oh, anakuja.
Anakuja, mwachi aje.
Ngoja aje.
Mwachi aje.
Oh, sasa atamnionyesha uchizi twende dukani.
Sio?
Wewe dada umechanganyikiwa? Mwanaume gani unamzungumzia wewe hapa?
Kwa hiyo umjui dadi?
Dadi? Wewe dadi ni nani yake?
Eti dadi nani yake? Dadi ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa, si unaelewa? Tena nasikia wewe ndo mke mwenzangu huko nje, tena nasikia amebeba mimba yake. Sasa mimi ninachokuomba, achana na mume wangu. Si unaelewa? Mume wangu nampenda balaa, kwa hiyo achana naye.
Kwani wewe unaonaje kama mimi na wewe tukawa wake mwenza? Mbona mwenzangu wewe ni mgumba, hauzai?
Kwa hiyo mimi nimekuja tu hapa kuongea na wewe, yani kwa mdomo. Si unaelewa? Siku nyingine nikutana na wewe naongea kwa vitendo. Upo?
Nipo.
Ndio hivyo ninachokuomba, achana na mume wangu, sitaki mazoea naye. Nampenda, ananipenda. Sawa?
Mume naye na ninatamba naye, upo? Na simwachi ng'oo.
Uta nini hapa?
Njoo Paul. Oi, Bechi boy mtaka umefuata nini?
Wewe vipi?
Watulia basi Bechi boy wewe nini wewe?
Vipi? Ngoja.
Unaenda wapi?
Wewe vipi Bechi boy?
Vipi? Eh?
Nisaidie.
Nisaidie nini?
Nisaidie.
Eh?
Wanataka kumuua, nisaidie.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze. Don't worry, nimekusame, nimekusame, mikiro safi, nimekusame, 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 sisi wote ni walimu, nime.